Naam, karibu mpendwa mtazamaji wa HMG Africa, karibu tuangazie vita vya Warumi na kuanguka kwa hekalu. Hivyo nitatumia baadhi ya doti mbalimbali nikiunganisha nukta katika meza huru ndani ya HMG Africa, nikitoa katika baadhi ya vitabu vinavyojiita vitabu vitakatifu ambavyo vingine vimeandikwa Mashariki ya Kati huko Asia, vingine vikiandikwa Ulaya. Lengo likiwa si kukashifu dini ya mtu, bali ni kujifunza kama historia. Kumbuka HMG Africa haiegemei upande wote, ni moja ya historia ndani ya HMG Africa. Vita vya Warumi na kuanguka kwa hekalu. Nabii Danieli alionyeshwa maono akionyesha kipindi cha majuma 70 ya miaka. Matukio ya juma la mwisho ya miaka yalikuwa ni maafa kwa Yuda na kwa Edomu. Unabii huu unaweza kueleweka tu kuwa una uhusiano na hekalu. Wakristo wengi wameutafsiri kimakosa sana unabii huu wa Danieli sura ya 9 mstari wa 25 mpaka 27 kwa faida zao wenyewe, utakaowafikisha kwenye mwisho mbaya. Vita vitakavyopiganwa na Warumi na mwenendo wa Yuda kwa kipindi hiki vimesababisha hali ya kutawanyika kwao Yuda hadi siku za mwisho. Vita vya Warumi na kuanguka kwa hekalu. Utangulizi. Nabii Daniel anakitaja kipindi kijulikanacho kama majuma 70 ya miaka ambacho kinahesabiwa kuanzia kipindi cha kutolewa amri ya kujengwa kwa hekalu huko Yerusalemu hadi kile cha maangamizo ya mwaka wa 70 BK. Historia hii imeelezewa kirefu zaidi katika jarida la Ishara ya Yona na historia ya ujenzi mpya wa hekalu, The Sign of Jonah and the History of Reconstruction of the Temple. Danieli sura 9 mstari wa 25 mpaka 27 inasema, majuma 70 yameamriwa kwa ajili ya watu wako na kwa ajili ya mji wako mtakatifu, ili kumaliza makosa, kukomesha dhambi, kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu, kuleta haki ya milele, kutia muhuri maono na unabii, na pia kumtia mafuta yule aliye mtakatifu sana. Ujue na kuelewa hili, tangu kutolewa kwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu mpaka kuja kwa mpako wa mafuta aliyemtawala, kutakuweko na majuma 7 na majuma 62. Barabara zitajengwa tena pamoja na mahandaki, lakini katika wakati wa taabu, baada ya majuma 62 mpako wa mafuta atakatiliwa mbali, wala hatabaki na kitu. Watu wa mtawala atakayekuja watauharibu mji pamoja na mahali patakatifu. Mwisho utakuja kama mafuriko. Vita vitaendelea mpaka mwisho, nao ukiwa umeamriwa. Mtawala huyo atathibitisha agano na watu wengi kwa juma moja. Katikati ya juma hilo atakomesha dhabihu na sadaka. Mahali pa dhabihu katika hekalu atasimamisha chukizo la uharibifu hadi mwisho ulioamriwa utakapomiminwa juu yake yeye aletaye uharibifu. Tunajua kwamba mtiwa mafuta wa kwanza alikuwa ni Nehemia aliyeteuliwa na mfalme aende na kuwa liwali wa Yuda, na ndiye aliyefanya kazi ya kusimamia ujenzi wa kuta na kulikarabati na kulilemba kwa mapambo hekalu, kazi aliyoifanya akiwa na Ezra mwandishi. Hiki kilikuwa kipindi cha utawala wa Artashasta wa pili. Ezra alikufa mwaka wa 323 KK. Ni mwaka huo huo ndio aliokufa mfalme Iskanda Mkuu, na kazi ya kuyapitia na kuhakikisha maandiko ilihitimishwa na kufungwa mwaka wa 321. Mwisho mwa kipindi cha pili cha majuma 62 ya miaka kilishuhudia tukio la kuuawa kwa mtio mafuta mwingine, naye alikuwa ni Yakobo ama James, aliyekuwa ni askofu wa Yerusalemu na ndugu wa Yesu Kristo. Baada ya kuuawa kwake Yakobo huko Yerusalemu, kanisa liliachwa kwenye uongozi wa Simon ama Simeoni wa Yose, aliyekuwa ni binamu wa Yesu Kristo na mwana wa Mariamu na Klopa. Mariamu huyu alikuwa ni dada wa Mariamu mama wa Yesu Kristo, na huyu Klopa alikuwa ni askofu wa Yerusalemu. Kipindi kinachozaniwa kuwa ni cha kati ya utawala wa Yakobo ndugu yake Kristo, takribani mwaka wa 64 BK, na inazaniwa kuwa huyu Simeoni na mwana wa Klopa na binamu yake Yesu. Soma kitabu cha Hypotasi sehemu ya nyongeza katika jarida la kanisa la Kikristo nchini Uingereza namba 226, ambapo kinafahamika Origin of Christian Church in Britain. Simon alichukua usimamizi wa kanisa baada ya kifo cha Klopa, na walikimbilia mahala paitwapo Pela, wakiatii maonyo yaliyotolewa kwenye unabii wa nabii Daniel. Kanisa lilikuwa kwenye hali ya shida na uhitaji mkubwa, na kwa kweli lilisaidiwa na makanisa yaliyokuwa Asia ndogo. Maandiko yaliyo kwenye kitabu cha Daniel yanasema kwamba mfalme aliyekuja atafanya agano thabiti na wengi kwa kipindi cha juma moja, na kwa kipindi cha nusu juma ataikomesha dhabihu na sadaka. Anaendelea kwa kusema kuwa kwenye kipindi hiki cha chukizo la uharibifu atakuja mtu atakayefanya uharibifu hadi kutakapotolewa amri itakayotangazwa na mharibifu huyu. Sentensi ya mwisho inaelezea kipindi muhimu ambacho hakihusiani na kipindi hiki cha majuma 70 ya miaka, ila inakiongelea kipindi ambacho mfumo huu unaoelezewa utakapokuwa umekomeshwa. Ni kipindi hiki cha juma la miaka kinachoelezewa hapa ni cha kuanzia mwaka wa 62 hadi 69 BK, Na mwaka wa mwisho ulikuwa ni ule wa 70 BK. Kilele chake kilikuwa ni mwisho wa miaka 490 ya majuma 70 ya miaka kabla ya Pasaka ya mwaka wa 70 BK. Imeelezwa kwamba mnamo siku ya kwanza mwezi wa Abibu, jeshi la Warumi liliuzingira mji wa Yerusalemu. Huu ulikuwa ni mwaka mpya, pia ulikuwa ni kipindi kamili cha mwisho wa miaka 40 ya toba walichopewa Yuda tangu Pasaka ya mwaka wa 30 BK. Juma la mwisho la miaka lilikuwa ni miaka 7 inayoendelea hadi leo. Katika kipindi kile kanisa lilikimbilia huko Pela kwenye kipindi cha mwanzo wa juma baada ya kifo cha Yakobo, na huenda ni yule mwana wa Klopa. Katikati ya juma lile au kipindi cha Sabato, mlolongo wote wa matatizo ulitokea katika Yudea. Matukio mawili ya Wayahudi yaliuzingira mji wa Daudi na mlima uliojengwa hekalu na kuanzisha harakati za vita vya wenyewe kwa wenyewe kutoka kwenye ngome zao. Mwanahistoria Josephus anayeelezea maafa haya pia anasema kuwa matendo mabaya waliowafanyia Warumi yalikuwa ni afadhali kuliko yale yaliyosababisha wao wenyewe. Kwenye kitabu chake Emil Schuler kinachoitwa Historia ya Watu wa Jamii ya Kiyahudi kwenye kipindi cha Yesu Kristo, History of the Jewish People in the Age of Jesus Christ, matoleo ya kwanza na tatu ya T.T. Clark Lev End mwaka wa 1987 yanatoa historia kwa kirefu sana, na jarida hili linatuama kwenye maelezo ya Schuler na Josephus. Liwali wa Yudea kipindi kile alikuwa ni Gessius Florus, miaka 64 mpaka 66 BK. Alikuwa ni mtu muhimu na wa kuaminika sana na maliwali wa Kirumi. Na Josephus anashindwa kuwa na maneno ya kumuelezea jinsi alivyokuwa na uwezo mkubwa wa kimaongozi. Albinus alijulikana kuwa ni mtu mwema na mpenda haki, na alifananishwa naye. Albinus alikuwa anashughulikia matendo maovu kwa siri, bali Florus alikuwa anayaanika na kuyashughulikia hadharani pasipo uficho. Na hakuulizia matendo ya wizi kwa mtu yeyote, bali aliiteka miji yote na kuteketeza jamii zote zilizofanya hivyo. Lakini kadri wezi na majambazi walipomshirikisha mambo yao machafu, na yeye waliyafanya mambo yao pasipo kizuizi. Schuler katika toleo lake la kwanza ukurasa wa 470 anakinukuu kitabu cha Josephus kiitwacho Vita vya Wayahudi, War of the Jews. Anaielezea hali ilikuwa mbaya sana kwa kiasi kisichovumilika na kulihitajika chembe moja tu kuweza kusababisha mlipuko ambao ungeshinikizwa na nguvu za asilia. Kwa hiyo Florus alilizia sana na kupendezwa na tabia hii ya kuwapora watu. Lakini kwenye kipindi cha katikati ya juma la miaka, Florus alipora vitu vya thamani vilivyokuwa kwenye hazina ya hekalu la Yerusalemu vya talenti 17. Jambo hili lilichokoza hali ya jaziba na vurugu. Baadhi ya wale waliochanganyikiwa na kuchukizwa na hili walipata wazo la kutembeza vikapu na kuchangisha misaada ya kumpa Florus waliomdhihaki kuwa maskini. Na ndipo Florus alichukizwa na kuamua kuadhibu kwa ajili ya dhihaka waliomfanyia. Idadi kubwa ya wananchi wakiwemo mashujaa wanaotoka kwenye koo za daraja la juu la Kirumi wenye uzao asilia wa Kiyahudi walitiwa mbaroni kwenye rapsha hii na wakapigwa mijeledi na kusulubiwa. Inaaminika kuwa Malkia Bernice alikuwepo Yerusalemu kipindi hayo yanatokea na hakuchukua hatua yoyote ya kukomesha hali hii, jambo ambalo angeweza kabisa kumkataza liwali wake na wanajeshi wake wasifanye hivyo. Tukio hili lilifanyika siku ya 16 ya mwezi wa Artemi au Liali mwaka wa 66 BK. Tarehe hii ni ya muhimu sana hasa katika wasomaji wa Biblia. Siku ya 16 mwezi wa Iyari au Liali ni siku ya 16 ya mwezi wa pili na ni siku baada ya kuadhimisha kwa Pasaka ya pili ya waliokosa kuitunza ile ya kwanza, na ni siku ya mwisho wa kufanya toba na ulinzi wa Pasaka kwa mwaka ule. Pasaka inaadhimishwa kwa kula ushirika wa meza ya Bwana au mlo wa Pasaka siku ya 14 ya mwezi wa Abibu au mwezi wa Iyari yanapofanyika maadhimisho ya Pasaka ya pili iliyofanywa nje ya malango ya kila mtu inayoendelea hadi asubuhi ya siku ya 15 ya mwezi huo, ambao ni baada ya usiku wa Pasaka, siku ya 15 ya mwezi wa Iyari, ambapo wapenda toba waaminifu wanaruhusiwa kurudi katika hema zao kufanya ukumbusho wa siku takatifu ya sikukuu ya mikate isiyokuwa chachu. Na siku inayofuatia Florus aliwaamuru wananchi wawasalimia askari wa vikosi viwili au wanajeshi wanapopita njiani wanaporudi nyumbani wakitokea Kaisaria. Wanajeshi hawa walisalimiwa, ila waliwadharau wananchi hawa waliolazimishwa kwa amri ya Florus. Ndipo wananchi wakaanza kupiga makelele na kukashifu Florus, kitendo kilichofanya wanajeshi waanze kuwaua hovyo. Raia hawa wakaingia mjini ambako kulitokea mapigano ya mitaani mjini, ambako watu wengi sana waliuawa kinyama na wanajeshi hawa. Lakini raia hawa walifanikiwa kudhibiti mlima uliojengwa hekalu na kukata mawasiliano kutoka kwenye ngome ya Antonia. Ndipo Florus akaondoa makazi yake kutoka Kaisaria, akakiacha kikosi cha wanajeshi mjini Yerusalemu na kuachia viongozi wa mji wajibu wa kuongoza na kutoa amri.
Historia ya walikotokea Agripa na Bernike na kipindi cha kudumu kwa vita. Usikose mwendelezo wa makala hii ndani ya HMG Africa, vita vya Warumi na kuanguka kwa hekalu.